Tujifunze neno la Mungu ambalo ndio maisha yetu, ndio uzima wetu, ndio salama yetu, si ndio? Pasipo neno la Mungu hatuwezi kuwa salama. Tunaweza tukawa na mambo mengi, lakini Mungu wetu ni mwaminifu ambaye ameamua kutusaidia kupitia neno lake. Amen. Na sasa twende tuliangalie neno la Mungu ambalo ni chakula chetu cha kiroho. Somo letu wewe unayeandika, wangapi wana kalamu na daftari na Bible? Amen. Bwana asifiwe. Tujifunze somo hili linasema kwamba somo letu linasema kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Hebu rudia sentensi. Kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tamka kwa nguvu. Kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Utanielewa mbele ya safari. Kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani kwa kanisa? Naomba mmoja tusaidie. Karibu baba yangu.
Roho Mtakatifu ni kiongozi na ni mwalimu kazi zote hizo anazifanya.
Amen.
Na anafundisha yale ambayo yaliyofanyika ya kuwepo.
Amen. Tumpigie Yesu makofi. Roho Mtakatifu ni kiongozi kwa kanisa. Niseme kwamba kanisa pasipo Roho Mtakatifu huwezi ukasogea. Huwezi ukapiga hatua moja mbele. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa kanisa. Yesu wakati anamaliza kazi yake duniani, anaondoka kwa Baba kukabidhi kwamba Mungu uliponituma nimemaliza, lakini akaacha neno hili kwa kanisa, akasema msitoke hapa, mwingoje ahadi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye kiongozi atawasaidia kushinda yote ya dunia. Kanisa waliposikia lile neno la Kristo, hawa watu walitii, wakatulia pale orofani, wakingoja ahadi. Ninamtukuza Mungu ambaye hakuliacha kanisa lake hivi hivi. Akaahidi ya kwamba kanisa lazima niwape msaidizi ambaye Roho Mtakatifu ndiye atakayewaongoza kutenda yaliyo kweli. Hawa watu wakaitii sauti ya Kristo Yesu Mwokozi wetu. Hawakutaka kukimbia huku na kule, lakini wakasema, Bwana, tuko hapa, tunaingoja ahadi yako. Watu hawa wakatulia pale orofani. Siku zikapita, siku zikapita, wanasubiri ahadi. One day Mungu akaitimiza ahadi yake. Siku ya 50 ambayo ni Pentekoste, wakashangaa wako pale orofani, asubuhi na mapema wako wameingoja ile ahadi. Mungu akaiachilia kwa kanisa, ndipo wakashangaa nguvu ile iliposhuka, maajabu yalitendeka, na ndipo Roho Mtakatifu akaingilia kati. Biblia inasema Petro wakati akiwa na Yesu, maadui wanakwenda kumkamata Yesu. Petro akiwa amejaa hofu moyoni mwake, ndipo akatumia akili zake, akachukua ule upanga, akakata yule askari wa kiume. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Oh, Biblia inasema ndipo hapo ahadi ya Mungu ilipotimia kwa kanisa la mitume, watu wale wametulia katika ile orofa. Namtukuza Mungu kwa sababu si mwanadamu aseme uongo, analiangalia neno lake.
Ambaye ni mimi na wewe. Tamani mchana wa leo ahadi hii itimie kwako, maana ni Mungu kwa kinywa chake akasema, kanisa muisubiri ahadi ambayo ni Roho Mtakatifu atawatia nguvu, atawaongoza katika kweli, atawapa ujasiri wa kusema hata kama uko katika mapito, Roho Mtakatifu atakutegemeza. Kanisa likatulia. Siku ilipofika ya 50, wale watu wamekaa pale orofani walishangaa. Oh, nyumba yote ikajawa na nguvu, ikajawa na uwepo wa kimungu. Hawa watu wakaanza kunena rika kakakaka, hawa watu wakaanza kutabiri, hawa watu wakaanza kusema kwa lugha ambazo wengine hazikuwa lugha zao. Maajabu ya Mungu, ahadi yake Mungu akaitimiza kwa kanisa. Na tamka leo ni ahadi ya Mungu, wewe na mimi, Roho Mtakatifu aingie kwako. Tusome maandiko, soma maandiko ya Mungu katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Twende haraka wasomaji wangu, nikisema
Matendo 1:4
sawa.
anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena kile kitabu cha Matendo, nimekwisha kuielezea hiyo. Soma kitabu cha Matendo 2:39. Twende haraka tupate muda wa kumwomba Mungu.
Matendo 2:39 anasema kwamba kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
39. Umeiona hiyo ahadi? Ni kwako, ni kwangu, ni kwa kanisa. Kanisa ni nani? Kanisa ni mimi, si ndio? Ahadi hii ni ya kwako, uipate, uipokee. Tamani. Oh, tamani, mwambie Bwana, naomba ahadi hii Mungu. Oh, natamani nipokee. Ndio maana hawa watu wakasema, Bwana tunakushukuru, tunatulia hapa kwa maelekezo yako ili tuipokee ile ahadi, tukaweze kutembea katika ushindi, tukaweze kupokea uweza, tukaweze kutembea kwa jinsi ambavyo Mungu umekusudia tutembee kanisa. Hawa watu wakaisubiri ahadi. Ninampenda Mungu kwa sababu hana kigeugeu. Yeye ni kweli na amina. Akisema na itakuwa, akisema ondoka, ondoka, akisema tulia hapa, tulia. Ni Mungu wa utaratibu. Biblia inasema hawa watu wametulia hapa, wakashangaa. Oh, wakashangaa vitu vya ajabu vinatokea. Wakashangaa uvumi wa upepo umefurika katika ile nyumba, na watu wakashangaa nguvu ya Roho Mtakatifu ikawaijilia. Hawa watu wakaanza kutamka kwa lugha ambayo hawakutarajia. Walikuwepo Wayahudi wanapita katika ile njia, wakashangaa watu wananena kwa lugha, wanashangaa. Hawa watu wakasema, oh, hawa watu wamelewa kwa mvinyo. Sikiliza, kwa sababu Roho Mtakatifu ameingilia kati juu ya kanisa, akasimama Petro kwa ujasiri akasema, sikiliza enyi wanaume, sikiliza, msije mkafikiri kwamba tumelewa asubuhi saa 3, lakini ahadi ya Mungu inatimia kwetu, na ndio maana mnaona mambo haya, msishangae, ni ahadi ya Mungu. Roho Mtakatifu Walishangaa, wakasema mbona wanazungumza kwa lugha ya Kiarabu? Maana hawa ni Wayahudi. Kazi za Roho Mtakatifu. Biblia inasema wakatamka kwa vile ambavyo kila mtu Roho Mtakatifu alipomjalia kutamka. Haleluya! Yuko Mungu awezaye asubuhi ya leo kutimiza ahadi yake kwa kanisa lake. Yeye ni kweli na amina. Huyu Mungu nimemthibitisha ya kwamba habadiliki. Akisema amesema, akisema atalitimiza. Nikutie moyo kanisa la Mungu ya kwamba Mungu ni kweli na amina. Hata kama Mungu atachelewa kwa kile ambacho nakihitaji, lakini nikutie moyo kwamba Mungu ni kweli na amina. Nimemthibitisha Mungu katikati ya maisha yangu, nikitoa ushuhuda wa mwanangu Elisha, nafikaga mahala nalia, nasema Mungu ni kweli na amina. Ukasema Mungu hautatuacha hata ukamilifu wa dahari, ukasema Mungu hautaacha uzao wetu ukagharikika. Hakika Mungu ni kweli na amina. Hiyo siku mwanangu akanipigia simu akiwa hapo chuoni Mkwawa, akasema mama, nifanyeje mama yangu, kwa sababu mimi ni mtoto mdogo, mbona mama napita katika changamoto ngumu. Mtoto analia. Nikamuuliza ni nini mwanangu? Akasema mama, tulikuwa kwenye maandalizi ya kuingia kwenye chumba cha mtihani, lakini mama, muda umefika, tunakimbia kwenye ile room ya mtihani, lakini mama, tumefika pale mlangoni, nikashangaa kuna kadi ambayo natakiwa nionyeshe pale mlangoni, lakini mama, nimefika pale, ile kadi sina. Mtoto analia, mtoto analia, analia. Sikiliza, Roho Mtakatifu niliyempokea alinipa ujasiri, nikamwambia sikiliza mwanangu Elisha, miaka yako ni mitatu chuo kikuu, hakuna kitu kitazuia ndoto zako, hakuna kitu kitakufanya urudi nyuma. Mungu aliyekufikisha Mkwawa atasimama kukupigania. Miaka yako ni mitatu, hakuna shetani atakayezuia ndoto zako. Hiyo siku mtoto wangu analia, analia, nasema Mungu ni kweli na amina. Mwanangu analia, analia, nikamwambia sikiliza, huyu Mungu aliyeniita katika utumishi, yeye yuaenda kujibu, yeye yuaenda kukutetea. Tukaingia kwa maombi, tukaingia kwa maombi usiku wa manane na mchungaji Mayega, tunalia kwa ajili ya mtoto, tunalia, tunamwambia Mungu, wewe si mwanadamu, ukasema uongo, ukasema Mungu hautatuacha hata ukamilifu wa dahari. Ee Mungu, tetea mtoto wangu, tetea Bwana, tetea. Haleluya! Mtoto wangu, Mungu ni mwaminifu. Miaka yake mitatu chuo kikuu akahitimu. Haleluya! Mungu ni kweli na amina. Nasema Mungu hajawahi kubadilika, ahadi yake ni kweli na amina. Mwamini Mungu ya kwamba yeye alichokitamka yuweza kutenda katikati ya maisha yako. Haleluya kanisa, haleluya! Hawa watu wakaingoja ahadi. Siku ilipofika, Mungu akaitimiza ahadi yake. Nizungumze machache, natamani tuombe, natamani tuombe mchana wa leo, maana Roho Mtakatifu ameachiliwa kwa kanisa. Yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye msaidizi wetu, yeye ndiye mwalimu atakayetufundisha kuijua kweli yote. Yeye atatukumbusha. Oh, ninamfurahia huyu Mungu, hajawahi kubadilika, hajawahi kukengeuka katika neno lake. Ni wanadamu wanaweza akatamka, lakini anaweza akabadilika, anaweza akakuahidi kitu, lakini anaweza asitimize, lakini sio huyu Mungu wa mbingu na nchi. Yeye ni kweli na amina. Haleluya kanisa. Tumejifunza kwamba Roho Mtakatifu, hebu andika pointi hii, nasema kwamba Roho Mtakatifu hutupa ujasiri. Roho Mtakatifu hutupa ujasiri.
Hawa watu wakatembea katika hofu, wakiwaogopa Wayahudi. Na ndiyo maana Petro akatumia silaha ya upanga, akihofia hata saa ya mwisho Yesu anakwenda kusulubiwa. Petro akamkana Yesu mara tatu. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hakumpa ujasiri, alikuwa hajaingia kwake. Sikiliza, Roho Mtakatifu anakupa ujasiri hata kama uko katika mazingira magumu, hata uko katika hatarishi. Tulivyojifunza juu ya somo la asubuhi kwamba Mungu wetu yeye ni mwaminifu, tunatakiwa tusimame kwake. Hakika akasema hatatuacha hata ukamilifu wa dahari. Sikiliza Petro, Roho Mtakatifu alipoingilia kati, alipojazwa Roho Mtakatifu, hakuogopa Wayahudi, hakuogopa vitisho, lakini alisimama kwa ujasiri. Maeneo mengine anasema katika Matendo ya Mitume, waliwatishia wasihubiri neno la Mungu, lakini Petro akasema imetupasa kumtii Mungu wala sio mwanadamu. Ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Huwezi kupenya, huwezi kutembea pasipo Roho Mtakatifu. Kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu, hasa katika nyakati za mwisho tulizo nazo. Roho Mtakatifu ni msaada. Roho Mtakatifu atatutia nguvu. Roho Mtakatifu ataendelea kutuvusha pale ambapo tumechoka, lakini Roho Mtakatifu atasimama kukutegemeza. Haleluya! Natamani kanisa la Mungu, Roho Mtakatifu ashuke leo. Natamani Roho Mtakatifu ashuke kwa kanisa. Rikataka, yeye ni msaada, yeye ni mwalimu, anatukumbusha hata yote uliyofundishwa mwaka jana kupitia madhabahu. Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako atakukumbusha. Haleluya! Roho Mtakatifu ni kiongozi, hautakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Andika Roho Mtakatifu ni kiongozi kama baba yetu alivyosema, lakini andika pointi nyingine inasema Roho Mtakatifu hutufunulia hata mafumbo. Haleluya! Roho Mtakatifu hutufunulia mafumbo. Ngoja nikupe huu mstari. Hutufunulia mafumbo. Andika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Haleluya. Matendo ya Mitume ile sura ya 16 ule mstari wa 6. Hapo nakupa ule mstari, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Lakini tuangalie kile kitabu cha Matendo ya Mitume, tuangalie Roho Mtakatifu anafumbua mafumbo yaliyojificha. Matendo ya Mitume 5 ule mstari wa 3 hadi wa 8. Hapo ndo napatafuta. Hebu tusomee msomaji wangu Matendo ya Mitume 5, anafumbua mafumbo 3 hadi 8.
Anasema kwamba Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukauweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Unasikia kanisa? Roho Mtakatifu anafunua mafumbo aliyojificha. Anania kwa mapatano ya kanisa kwamba tutauza kila kitu, lakini tutashare pamoja kanisa la Kristo. Watu wakapatana na Mungu, akawepo katika yale mapatano. Sikiliza, Anania na Safira mkewe Wakaenda kuuza kile kiwanja. Walipouza wakashauriana kwamba baba, hebu tuweke akiba hii, hii itatusaidia mambo yetu. Lakini ilikuwa mapatano, waweke vitu vyao shirika. Sikiliza, hawa watu siku ya ibada wakajiandaa, wanaelekea ibadani. Akatangulia Anania, akafika, Roho Mtakatifu akiwemo ndani ya kuhani Petro. Haleluya! Sante Roho Mtakatifu unayefunua hata mafumbo aliyojificha. Oh, Roho Mtakatifu akiwa ndani ya kuhani Petro akiliongoza lile kanisa. Kafika Anania, Roho Mtakatifu amekwisha kumwona, akamuuliza, niambie ndugu yangu Anania, je, kile kiwanja mliuza kwa hiyo bei? Akasema ndiyo baba, tuliuza. Sikiliza, Roho Mtakatifu akafunua akasema, sikiliza Anania, imekuwaje shetani akakutia uongo ndani ya moyo wako hata unadiriki kumdanganya Roho Mtakatifu wewe? Maana Roho Mtakatifu anafunua mafumbo. Akaliona shida ndani ya Anania, na ndipo hukumu ya Roho Mtakatifu ikaingilia kati. Biblia inasema Anania baada ya kusikia lile neno akaanguka chini akafa. Nasema Roho Mtakatifu anafunua hata mafumbo yaliyojificha. Nasema katika jina la Yesu, katika madhabahu, Roho Mtakatifu akiwepo ndani ya kanisa, hakuna mchawi atastahimili hapa, hakuna uzinzi utajificha. Roho Mtakatifu atafunua, hakuna dhambi itajificha hapa. Na kama kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu afunue mafumbo hapa, Roho Mtakatifu afunue yaliyojificha. Siku hiyo niko katika ile madhabahu pale nyumbani, nikasema Mungu, hii madhabahu umeisimamisha mwenyewe, hakuna uovu utajificha hapa. Roho Mtakatifu ingilia kati, hakuna dhambi itakayojificha, hakuna ajenti atakayesimama hapa kuleta uharibifu. Roho Mtakatifu funua. Nikashangaa wanaoingia kwa nia mbaya, Roho Mtakatifu anawafunua. Roho Mtakatifu anawafunua. Anaweza akajisalimisha mwenyewe akasema, ili kanisa mimi siwezi, ili kanisa siwezi. Nasema e Mungu, weka tiki kile nilichokuomba, uchafu hautakaa kwenye madhabahu. Roho Mtakatifu funua. Nasema katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu afunue yaliyojificha hapa. Roho Mtakatifu afunue. Hatupakweti, tumedhamiria kumwona Mungu, hatuchezi. Mungu wetu hachanganyi. Hukumu ya Roho Mtakatifu ishuke mchana wa leo. Rikarabasi. Mungu wetu ni mweza, hakuna kinachojificha kwa huyu Mungu. Tumemthibitisha Mungu ni kweli na amina, hajawahi kubadilika. Aliyetembea na kanisa la mitume anasema yeye ni jana na leo na hata milele. Haleluya! Yeye ni jana na leo, hajabadilika. Huwezi kujificha wewe. Nasema Roho Mtakatifu akufunue. Kuna vitu vinaingia kinyume na mapenzi ya Mungu. Watu wako tayari kudanganya mtumishi wa Mungu kama Anania, lakini nasema Roho Mtakatifu akufunue. Tumeacha vyote, tumeiacha dunia. Kwa nini utaabishe kanisa la Mungu? Kwa nini? Roho Mtakatifu akutane na wewe. Yuko Mungu awezaye kufunua mafumbo yaliyojificha. Huwezi kujificha. Mtumishi wa Mungu anakesha na kulia kwa ajili ya kanisa limuone Mungu, lakini mtu anaingia kwa siri siri, kwa siri siri, kama yule mtu alipokuwa watumishi wa Mungu kina Paulo wanahubiri Injili, wanaingia hekaluni. Elima yule mchawi akaanza kusema ni watumishi wa Mungu aliye hai. Oh. Sante Roho Mtakatifu. Paulo, Roho Mtakatifu akamfunulia akasema, Akasema, ewe mchawi, Mungu akutandike ndani ya dakika 0 utaliona jua we. Unanisikia? Roho Mtakatifu anafunua yaliyojificha.
Amen.
Nasema pasipo Roho Mtakatifu, baba yangu, tutasuluhisha kesi na kesi. Watu watakaa vikao na kusema huyu mama hafai, na kusema huyu mama hafai, mzee wa kanisa hafai, lakini Roho Mtakatifu akiingilia kati, kila mtu atakuwa busy kumtafuta Mungu. Kila mtu atakuwa busy kutafuta uso wa Mungu. Muda Biblia inasema ni mchache na umeisha. Unapataje muda wa kukaa vikao wewe? Mungu Roho Mtakatifu akusaidie. Muda tulio ni mchache, tulio nao ni mchache. Tunasema Mungu, kwa neema yako tusaidie ili tukayafanye mapenzi yako kwa muda mchache tulio nao. Nasema Roho Mtakatifu aingilie kati madhabahu. Roho Mtakatifu aingilie kati. Hatuchezi. Tumethubutu kumwona Mungu. Maisha yetu ni nini? Mbona unahangaika na vitu vya kupita? Mhitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Unahangaika. Mbona unaanza kusema sema, wale vijana, huu muda haupo mpendwa. Tuna muda wa kumtumikia Mungu. Tuna muda wa kumsema Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi chini ya jua. Lakini usipomhitaji Roho Mtakatifu wewe utaishia hapa. Kwa nini upoteze muda? Kwa nini? Nikikaa na tafakari, leo watu wako katika mapango wanalia. Mtu amekaa na mapangoni siku 40, afya imeisha. Basi Mungu anamwangalia kwamba mwanangu yuko pale kwenye lile pango, hawezi kuongea. Lakini mimi na wewe tuko hapa tunaangalia angalia, haya mambo hayajakaa vizuri, hivi vitu mbona vimeenda sivyo? Nasema Roho Mtakatifu akusaidie mchana wa leo. Huu muda tulio nao sio muda wa kupoteza kabisa, sio muda wa kucheza. Ni kama Bwana Mungu ametupa hivi, ungefunuliwa na Roho Mtakatifu, ungesema Bwana niko hapa. Ungekimbia nyumbani mwa mtumishi wa Mungu ukasema, Baba niombee, nataka nimuone Bwana. Ungesema, Baba nina uhitaji, nisaidie Bwana, weka mkono wangu juu yangu, weka mkono wako juu yangu Baba, nataka nimuone Kristo. Nasema kanisa likijaa uwezo wa Roho Mtakatifu, hakuna mtu atapoteza muda, hakuna mtu atakalia kikao kwa mwenzake, hakuna mtu atasema wokovu ni mgumu, maana anatutia nguvu. Hakuna mtu atasema injili hizi mbona kama zimepitwa na wakati, maana Roho Mtakatifu anasema neno la Mungu ni jipya kila itwapo leo. Lililohubiriwa mwaka jana, Roho Mtakatifu analihuisha kwa upya. Oh, Mungu atusaidie. Ungetambua mpendwa, ungelia useme Roho Mtakatifu ninakuhitaji. Watu hao wakatulia ndani ya orofa siku 50, walikuwa na kazi zao, walikuwa na familia zao, lakini wakasema Bwana tunamhitaji Roho Mtakatifu. Wakatulia. Muda mwingine tumepoteza muda wetu bure, hatujaupata muda wa kutulia kumwambia Mungu ninakuhitaji, ninamhitaji Roho Mtakatifu. Hatuna muda, hatuna muda. Nitamke katika jina la Yesu Kristo, Mungu akufunulie nyakati tulizo nazo. Mtumishi wa Mungu Yoeli akasema, na siku za mwisho Bwana atamimina Roho wake juu ya kanisa, na vijana watatabiri, wazee wataona ndoto, na wengine watafanya kazi ya Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haupo muda wa kupoteza. Ni kwamba kwa Na mchana. Nikawa nazungumza na kanisa la Mungu pale Shinyanga, nikasema ni kwa sababu muda mwingine watu hawana muda wa kusoma neno, hawana, watu wako busy, hawana muda wa kusema Mungu nisaidie, hakuna. Tunakutana siku ya Jumatano, Jumaa, Jumapili, mtu hana muda wa kusoma neno. Lakini ungelisoma neno la Mungu lingekupa manufaa makubwa, lingekufunulia na siri zingine ambazo wala huzijui, lakini kupitia Roho Mtakatifu, oh, anafunua vitu. Nampenda huyu Mungu kwa sababu ni kweli na amina, hajawahi kubadilika. Mpendwa, huyu Mungu toka nimemjua, oh, nimemthibitisha ya kwamba yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Akisema ndio ni ndio, akisema hapana ni hapana. Lakini nitamke katika madhabahu hii ya kwamba zama tulizo nazo hizi za mwisho anahitajika Roho Mtakatifu. Juzi wakati niko safarini, nimefika pale Singida, niko kwenye siti yangu pale, kamwona mzee mmoja anaingia kama kwa kuchechemea hivi, na begi lake liko kwa staili fulani. Basi kwa sababu siti zilikuwa zimejaa, yule mzee akamweka maeneo fulani akakaa. Unanisikia? Tukaendelea na safari, tukaendelea na safari. Wakati tumefika pale Dodoma, yule mzee kabla hatujafika Dodoma pale mjini, yule mzee akasikia anaongea Kiruga, akaniuliza, mama wewe ni wa wapi? Nikamwambia mimi nimetoka Shinyanga. Shinyanga sehemu gani? Maeneo ya mjini pale VETA. Tunaongea naye Kiruga. Umetoka wapi? Mimi nimetoka Shinyanga, maeneo fulani panaitwa Mwawaza. Nikisema oh, Mwawaza wewe wala usiulize kwamba ni wapi, kwa sababu hupafahamu. Basi tukaendelea, nikamuuliza unaenda wapi? Maana nimesikia konda kama anazungumza naye kwamba sasa mzee, tukishafika pale Dodoma basi wewe utafute uende kituo cha polisi, waombe tena wapatikane Wasamaria wakupeleke Dar es Salaam. Nikasema mzee, una shida gani? Mbona nimesikia kama unahitaji msaada? Mimi mama ina shida, ina shida. Una shida gani? Ina shida kubwa. Kwa hivi sasa hivi ninaenda Dar es Salaam kule kwa mtumishi wa Mungu Mwamposa. Samahani jamani nikisema jina hili. Unaenda wewe, unaendea nini? Naenda kuombewa. Nikamuuliza Shinyanga yote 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 na wilaya zake hayupo Mungu? Unanisikia? Halafu huna hata mia, unaenda unaomba Wasamaria wakusaidie. Mimi hapa ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Akasema mama, mimi nina imani yako. Nikamwambia sikiliza, Bwana ni mwanadamu hana msaada kwako wewe, lakini msaada wako ni kwa huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, full stop. Basi safiri wenzangu wengine abiria akasema, mama, unachomwambia ni kweli, Shinyanga nzima kweli hamna watumishi wa Mungu? We mzee, au unaenda wapi? Safiri wenzangu, nikasema asante Yesu kwa sababu sasa idozi endelee kutembea. Basi wababa wale wanaenda Mbeya wakasema, we baba we, hivi kweli mpaka Mbeya mpaka Dar una imani ya watu, una shilingi ngapi wewe? Wale watu wakaanza kumuuliza, maana yule mtu anataka hela. Akikwambia 100,000 kwa shida ulionayo nayo, hata tu nauli huna wewe, utafanyaje? Maana yule ana kiwango. Nikasema Mungu asante kwa sababu umeamua kusapoti hiki ninachokiongea kwa huyu mtu.
Basi tukaendelea. Yule mzee akasema, na mimi nina imani yangu kwa Bwana, nilichukuaga maji sasa na mafuta yale naona yameisha, narudi tena. Nikamwambia acha ujinga mzee, mafuta hayana msaada kwako. Mafuta hayo unakunywa unapaka. Nasema mama, mengine tunakunywa. Ushaiona kisayansi wewe watu wanakunywa mafuta wewe? Mzee, acha ujinga. Yesu Kristo aweza kusaidia wewe. Tukaendelea na safari, tukaendelea na safari. Yule mzee akasema, basi mama, na mimi imani yangu ndio hiyo. Anaenda kuniombea. Anambia kila la heri, lakini nikushauri imani yako usiiweke kwa mwanadamu. Imani yako iweke kwa huyu Mungu muumba mbingu na nchi. Wale watu akasema, mama, ulichomweleza ni sahihi. Labda mkute amekufa huyu, atafanyaje? Nikasema yeye Mungu asante. Haleluya. Haleluya kanisa. Mungu wetu ni kweli na amina. Anasema tumwamini yeye Mungu peke yake. Katika neno lake tunakuwa salama. Katika neno lake tunatembea kwa ushindi. Lakini mchana wa leo nazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Huyu mzee angekuwa amemwamini Mungu na Roho Mtakatifu akaingia ndani mwake, asingeteseka katika mabarabara yale. Akasema, Bwana, niko hapa siku tatu madhabahuni, sitoki, sili sinywi. Haleluya. Halafu Roho Mtakatifu anatoa maelekezo, si ndio?
Ndio.
Kwamba sasa wewe kwa shida hii mwanangu, tulia hapa. Unanielewa? Sasa kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo ndani ya yule mzee anateseka, nikamuuliza, mzee umekula? Sema mama, sijala. Unavyoniona hivi najikaza tu. Mwambia muamini Yesu. Hapo nilikuwa na hela zangu sikushuhudiwa kabisa nimpe hela. Unasikia? Sikiliza sana hapa, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Sio kila mtu mpe hela yako. Unanisikia? Ile ni maagenti tu.
Kabisa.
Sante Roho Mtakatifu kwa sababu anatushuhudia pia. Si ndio? Hapa ufanyaje? Hapa utende vipi? Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa kanisa. Nasema hivi, kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kuna watu leo upepo wa kisulisuli ukavuma, ukawapeleka kwenye mafuta, ukawapeleka kwenye chumvi. Oh, kanisa tunabaki tunalia. Akatokea mzee mmoja anaitwa Babu wa Loliondo. Wale watu wakasema ni 500 tu.
500 tu.
Hivi eti mimi nimetoka Mwanza ni 500 kweli? Tuzungumze ule ukweli jamani. Ni 500? Asante Roho Mtakatifu. Kumbe yule alikuwa ni agent. Jamani, yupo babu? Alikufa eh? Asante Roho Mtakatifu. Tukawa tunazungumza, viongozi wetu wakubwa wanasema, nyie watu tulieni, sio vyote vya kukimbilia. Biblia jamani simesema watatokea wanasema si mimi ni Kristo, lakini msitoke. Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako, upepo wa kisulisuli ukianza kuvuma, tulia. Haleluya. Haleluya kanisa. Kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Nishuhudie ushuhuda wa mwisho. Twende tuombe. Tunaye kiongozi wetu wa kanisa, katibu mkuu wa kanisa. Kaja mama mmoja pale kanisani. Baba yetu yuko pale, kanisa liko pale, mzee, kanisa ni mafuriko. Watu wa kila aina wako pale, wabunge wako pale. Kaja agenti. Nakwambia Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa kanisa. Akaja agenti pale, mama yule Yuko vizuri, ana kazi yake nzuri. Halafu maajenti wanapenda kujipendekeza kwa watumishi wa Mungu. Oh, baba zetu, Mungu atusaidie. Agent yule akanaingia nyumbani kwa watumishi wa Mungu, ana driving gari yake, ameweka mfuko wa sukari, ameweka ngano mle, amenunua kilo 5 za nyama, anaingia, baba pokea baba. Nasema Roho Mtakatifu awe katikati yetu. Huyo mama akaendelea kufanya, akaendelea kufanya. Unanisikia? Akaendelea kufanya, kuachia sadaka zake kwa mtumishi wa Mungu nyumbani. Basi one day Mungu akafunua kitu. Unanisikia? Roho Mtakatifu ndani ya mama mchungaji, katibu wetu taifa, akalala usiku, Roho Mtakatifu akamtokea. Oh, alishangaa. Akaona mama huyu yuko juu ya kitanda chake. Habari za Roho Mtakatifu, si ndio? Amelala juu ya kitanda chake. Akasema nini? Huyu mama inakuwaje alale juu ya kitanda changu? Question mark, si ndio? Kumbe Roho Mtakatifu ameona kwamba hapa kuna shida. Huyu mama alivyoamka, kamwamsha mume wake, akasema baba, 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 amka baba, nimeona kitu cha kutisha. Mbea baba, kuna 1 2 3. Sasa mtumishi wa Mungu hakuelewa. Akasema mama, yamkini hizi ni hisia zako. Mama, washirika wanapokuja hapa wengi, mama unakula wazia wazia vitu. Akasema baba, no. Kuna kitu. Kuna kitu baba. Moyo wangu na maumivu. Lakini baba hakumwelewa. Mama huyu Roho Mtakatifu akamshuhudia. Akamwambia, embu tafuta watu waliojaa Roho Mtakatifu, mwingie prayer nao. Basi huyu mama akamsikiliza Roho Mtakatifu. Tumesema si ni kiongozi? Basi akaongea na wale watumishi, wakaingia kwenye maombi ya siku 3. Unanisikia? Wanaombea jambo lile. Kaomba, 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 Mungu simama, tuokoe Bwana. Okoa mtumishi wako, okoa huduma hii, okoa kanisa lako. Jamani, ile simelenga kuua kanisa. Basi kamaliza maombi, wakakaa kama siku chache, wiki 2 hivi. Mama yule adhima aliyokuwa amekusudia sasa akataka itimize. Agent huyu. Basi siku moja akaeti anafanyaje? Anaumwa. Basi akampigia simu mchungaji, mwambia baba, haitoshi. Unajua wachungaji, watoto wetu wa kiroho wako moyoni baba, si ndio? Unaweza ukasahau watoto wa kimwili baba. Haleluya. Basi mchungaji akamwambia mama, oh, mama fulani huyu anipigia simu anaumwa. Yule mama kwa sababu aliona kitu eti akasema, Mungu simama. Basi mtumishi wa Mungu akawa kama ana haraka hivi, mama akamwacha nyumbani. Ni usiku, sawa? Kafika pale. Yule mama alikuwa na mdogo wake pale, mdada. Kamuuliza, akamwambia, yuko wapi dada? Dada yuko ndani, mwite. Hawezi kunyanyuka. Oh, sante Roho Mtakatifu. Hawezi kunyanyuka yeye. Ngoja basi niingie hapa sebuleni. Nimwite. Ajikaza aje hapa sebuleni. Basi akafika sebuleni, mtumishi wa Mungu akamwita, mama fulani, njoo nimekuja. Yule mama anasema, siwezi kunyanyuka. Kwa jina la Yesu, maajenti Roho Mtakatifu afunue. Mchungaji amesimama hapa mlangoni, hivi kweli wewe yani uko eh. Sasa mchungaji akasema huyu mtoto anataka kufa, mbona sauti haitoki kweli, uko hapa sebuleni? Basi mchungaji akafungua ule mlango, ulikuwa ni wa kitasa eti, fungua tu, sikauegesha ili anase, kafungua tu, kaingia mchungaji. Alivyoingia mle, nisikilize, yule mama alikuwa na kanga yake. Mungu akasema hata tuacha hata ukamilifu wa dahari. Mama huyu akatupa ile kanga, kabaki kama alivyo, akakimbia pale mlangoni, kafunga ule mlango, funguo kazitupa kule. Unanisikia mtu wa Mungu? Hivyo alivyo, funguo katupa kule. Akamwambia mtumishi wa Mungu, katibu wetu taifa, akasema nimekupata leo, huna ujanja, huduma yako ni mwisho leo, nimekupata. Mzee yule, mama huyu kaingia katika maombi. Nisikilize mtu wa Mungu, Kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Oh, huyu mama akamshika mtumishi wa Mungu, akamshika kisawasa, akamwambia huduma yako ni mwisho, utatokaje hapa? Mzee akasema kwa ujasiri, akasema huyu Mungu aliyeniita leo utamtambua ndani ya chumba hiki. Ninampenda huyu Yesu. Akasema hatatuacha, yeye ni kweli na amina. Huyu mama akajua amempata mtumishi wa Mungu, lakini Mungu aliyemuita alimjua, na ndio maana akazungumza na mke wake mapema na akamwelekeza afanye nini ili wavuke. Nisikilize, huyu mama amemkamata mtumishi wa Mungu, anasema leo huna ujanja wewe, mwisho wa kazi yako umeisha leo. Amemkamata kisawasawa mtumishi wa Mungu, na umri kidogo umetembea. Huyo mama amekunywa supu za kutosha, unanisikia? Lakini Jehova ile ni Mungu. Mama huyo amemkamata. Roho Mtakatifu akazungumza na mtumishi wake atumie silaha ipi ili Mungu amwokoe. Oh, napenda Mungu Roho Mtakatifu umsikilize kwa sauti yake, utakuwa salama. Mtumishi wa Mungu akaelekezwa na Roho Mtakatifu kwa viungo vyake alivyo navyo. Roho Mtakatifu akamwelekeza, amemkamata kwa nyuma, akamwambia piga vipepsi. Tunajua vipepsi eh? Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Piga vipepsi kwa nyuma. Haijalishi vipepsi vinaangukia tumbo, vinaangukia mbavu. Asante Roho Mtakatifu. Mzee huyu amekamatwa na huyu agent. Roho Mtakatifu akaanza kutegemeza mikono yake, akaanza kutegemeza vile vipepsi, akaanza kuachilia kama Daudi akasema, wewe unanijia kwa fimbo, wewe kwa fumo, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Oh, huyu mzee akaanza kuachilia katika jina la Yesu Kristo na ufe, katika jina la Yesu Kristo na ufe, katika jina la Yesu Kristo na ufe. Asante Roho Mtakatifu anayetupa maelekezo.
Kupitia vipepsi vile, ajenti yule akalala chini kuu. Haleluya, haleluya! Ajenti yule akalala chini kuu, akazimia pale pale. Haleluya! Hebu niambie, pasipo Roho Mtakatifu hii vita ilikuwaje? Ah! Huduma ya yule mzee ilikuwa ni mwisho, lakini ashukuriwe Roho Mtakatifu aliyefunua mafumbo ya shetani na vita vikapigwa salama. Mtumishi wa leo anachapa Injili, leo anamsema Yesu kwamba ni mwanaume. Nisikilize, yule mzee, maana yule mama kule nyumbani anaendelea kuomba, anaendelea kusema, Mungu ninakusihi, linda mtumishi wako. Mzee yule akarudi nyumbani usiku, akamwambia mama, njoo tumshukuru Mungu. Mungu amenitendea. Haleluya. Mungu amenitendea, Mungu amenitendea. Wakamshukuru Mungu, wakamshukuru Mungu, wakamshukuru Mungu. Baadaye yule mzee akaanza kuongea na mama. Mama, ulichokiona ni kweli na amina, na ninashukuru kwa maombi. Leo nyumba yangu ingefika mwisho. Mama, Mungu akubariki. Oh, ni kazi za Roho Mtakatifu. Simama kanisa, tumwite Mungu. Ni kazi za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu anafunua mafumbo. Roho Mtakatifu anafunua yaliyojificha. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Unapofika kuchoka kuomba, yeye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Una hatua chache za kuomba, unatumia dakika 5, lakini Roho Mtakatifu akiingilia kati, masaa 5 yakaisha. Ukiwa unabubujika, muhitaji Roho Mtakatifu ili akufunulie yaliyoko mbele yako, ili akutegemeze katika yote, akupe ujasiri wa kusema Yesu ni Bwana, hata kama utapita katika magumu, yeye anakutegemeza. Karabasiririkorabaka. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu mchana wa leo. Tunakuhitaji Roho